Is The Historic by Captain Ommy and it's powered by Image 36 Production.
It has been a new day. Imekuwa siku mpya nzuri kwangu mimi na kwako wewe fan wa The Historic. Bwana, karibu kwenye simulizi ya The Zone of Silence, ukanda wa ukimya. Na kabla yote hayo, tupate tabasamu la siku. Leo ndani ya tabasamu la siku ninakuletea one of the best DJ from 002 County. That is DJ Fakizolo. Ukihitaji joki kwenye harusi, party au hata kwa club, basi naamini DJ Fakizolo he will be the best for you and also for it. So jipatie raha, kwani Waswahili wanasema raha jipe mwenyewe. Ukisubiria kupewa haki ya nani utasubiria mpaka che. DJ Fakizolo, yani disc jockey Fakizolo, he's one of the best DJ in 002 County na analipisha kwa bei rahisi. So wewe jipatie raha na DJ Fakizolo, na ukifanya hivyo basi natumai utaliona tabasamu la siku. Kumbuka kipindi cha The Historic kimedhaminiwa na Image 36 Production pamoja na J Louis the Captain's Wear. Ziko simulizi nyingi maarufu sana, simulizi za sehemu ambapo palikuwa na bahari na kisha bahari hiyo baadaye ikapotea na kuwa jangwa. Sehemu hiyo inaitwa Zone of Silence, ukanda wa ukimya. Ukanda wa ukimya ni eneo la maajabu sana duniani na lipo katika mji wa Mapimi, Durango, kaskazini mwa Mexico. Linaitwa Zone of Silence kwa sababu eneo hilo halihitaji sauti. Yaani pia itokee mfano ukatize eneo hilo na mnyama wako, basi atapita akiwa tuli, na hata mbali na kwa mnyama, redio pamoja na televisheni zote hazishiki eneo hilo. Baadhi ya watu wanaamini kwamba inaaminika unaweza kukutana na mtu akitembea na kisha ghafla bimvu mtu huyo kutoweka bila wewe kujua. Zone of Silence Kimexico kinaitwa Zona del Silencio. Eneo hilo limekuwa hapo tangu mwanzoni mwa mwaka wa 1900, 1900. Kwa jangwa la Mapimi kunao aina 75 za wanyama ambao ni adimu sana duniani na hata wengine wao wanaelekea kupotea katika uso wa dunia. Lakini huko kwa jangwa la Mapimi wapo na swali la kujiuliza ni je, wanyama hao wanawezaje kuongea ama wanawezaje kucommunicate na wenzi wao na ili hali eneo hilo la jangwa la The Zone of Silence alihitaji sauti? Jibu jijibie mwenyewe, siwezi lijibu. Maajabu na vituko vilizidi kuonekana ndani ya jangwa la Mapimi. Kati ya maajabu hayo ni kushuka kwa kimondo chenye moto, wazungu wanaita the ball of fire. Usiku mmoja katika jangwa la Mapimi kulionekana kimondo kimoja kikishuka kwa kasi na kisha baadaye kuzama elfu ya vimondo. Ndipo mnamo tarehe 11 mwaka 1770, 1970, Marekani na ujuzi wao walirusha roketi kwa ajili ya kuchunguza tabia na rada za eneo la Mapimi. Roketi hiyo ilikuwa inaruka kutoka Green River, mji wa Utah, na ilikuwa inatakiwa kutua White Sands huko New Mexico. Lakini cha kustaabisha ni kwamba roketi hiyo ilivutwa na nguvu za kiza na kuanguka katikati mwa jangwa la The Zone of Silence. Ilipita wiki moja baada ya roketi hiyo kupoteza mwelekeo na kuanguka katika jangwa hilo, ndipo waliamua kutuma wanasayansi. Nia na lengo ilikuwa ni kutafuta roketi hiyo pamoja kuchunguza na rada za jangwa la The Zone. Walifunga safari hadi kwenye jangwa hilo. Nao walipofika huko walikumbwa na maajabu mengine. Simu pamoja na redio zao zilikataa kufanya, na hata satellite ambayo ilikuwa inawachunguza upande wa juu nayo pia ilikataa kufanya na kuzima, na ndo wakaipa jina hilo la The Dark Zone, yani ukanda wa kiza. Wanasema pia vioja vinavyopatikana katika jangwa la The Zone ndivyo baadhi ya vioja vilivyokuwa vikionekana katika bahari ya maajabu ya kutisha itwayo The Bermuda Triangle, ambayo bahari hiyo ilishawahi kutangazwa kwa kipindi cha The Storybook, and that was from Wasafi FM, yani 88.9 Wasafi.
Wazee wa zamani pamoja na wasayansi wanasema kwamba kwa eneo la The Zone of Silence ni makazi ya viumbe wa maajabu sana, na ni viumbe wenye nguvu za usmaku, ambayo smaku hiyo ndio iliyovuta roketi ile iliyotoka Green River na kufika maeneo ya White Sand huko New Mexico, na ndipo wakaipa jina la The Dark Zone, ukanda wa ukimya. Mtayarishi wa simulizi hii ni mwanamfalme Captain Louis. Na juu nimekukumbusha ama nimekupatia siri kidogo ya Zone of Silence, basi nikwambie kwamba take care na wewe mtalii wa dunia, usije ukavutwa na Illuminati Baphomet na ukaenda kukosa kipindi cha The Historic.
Na hii ni methali ya wiki uliokuwa ukisubiria. Ing'amue.
Before I sign out, allow me nikupatie methali ya wiki. Methali ya wiki inasema jungu kuu halikosi ukoko. Narudia kwa mara ya pili, jungu kuu halikosi ukoko. Toa majibu yako pale maeneo ya Instagram, TikTok na YouTube. Niseme asante sana wala sana ewe fan wa The Historic. Ikiwa ni mara kwanza, allow me to thank you for the second time. Tupatane tena Ijumaa ijayo majira saa 12 kamili jioni masaa ya Afrika Mashariki. Jina langu ni Captain Ommy na mtayarishi wa simulizi hii ni mwanamfalme Captain Louis the Eagle. See you next time.
This is The Historic by Captain Ommy.